Asante kwa uchaguzi wako sahihi. Hapa ni sehemu sahihi ambayo hujakosea, utakuwa unapata habari zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Lakini cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kupata updates zetu zote ambazo tunaziweka zinazohusiana na habari za michezo, lakini pia burudani. Lakini unaendelea kutuma comment yako ukishauri, lakini pia ukizungumzia zile habari ambazo tunakuletea moja kwa moja, nasi tutakuja kusoma comment yako kama ilivyo kawaida. Lakini nikuulize tu, unajua kwamba utakapokwenda sokoni ama utakapokwenda kununua chochote mahali popote ukiwa umevaa smarti, watu wanaweza kutambua na kujua kwamba una fedha za kutosha, na inaweza kawa sababu pia ya watu kukuuzia vitu kwa bei ghali zaidi. Muonekano wako tu, lakini pia vile watu wanavyokufahamu na pesa ulizonazo, inawezekana ukabadilishiwa bei ya vitu na ukauziwa kwa bei ya juu zaidi. Hichi ndo kisa ambacho kimeweza kuwakuta watu wa Simba ama wadau wa Simba kutokana na fedha ambazo inadaiwa kwamba Simba inazimiliki, lakini pia anazimiliki yule ambaye anaidhamini timu hii Mo Dewji, imeweza kuwasababishia timu ya Simba iweze kupandishiwa bei kwa yule mtu aliyekuwa na mpango wa kumsajili kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa punde. Kwa hiyo wameweza kupandishiwa bei mara tatu zaidi ya ile bei ambayo mchezaji huyo alikuwa akiuzwa. Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini imefanya mabadiliko ya bei ya mchezaji wake ambaye ni Justin Shonga ambaye alikuwa anahitajika na Simba sana kwa ajili ya kuweza kuichezea timu ya Simba katika msimu ujao ambapo usajili utaanza punde. Timu hii ya Afrika ya Kusini Orlando Pirates ni kama imechungulia na ikagundua kuwa timu ya Simba ina fedha nyingi, hivyo wakafahamu pia kwamba timu hii inasimamiwa na bilionea namba 1 kwa vijana barani Afrika Mo Dewji, kisha ikaona iweze kuongeza thamani ya striker wao Justin Shonga ambaye Simba walikuwa wakimuhitaji. Awali timu hiyo ilikuwa ikihitaji kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania kwa mchezaji huyo, lakini baada ya kuchungulia utajiri na mwekezaji huyo ndani ya Simba Sports Club, kila kitu kimeweza kwenda tofauti na ilivyokuwa awali, kwani thamani ya mchezaji huyo imepanda ghafla. Kama nilivyokuambia awali, mtazamaji wa Zoomer Online TV, namna ambavyo watu wanakufahamu basi inaweza ikasababisha ukaweza kuuziwa vitu kwa bei kubwa zaidi. Ndicho ambacho kimetokea kwa Simba. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Marketing unaodili na wachezaji, Justin Shonga sasa anamilikiwa na moja ya kampuni kubwa inayopatikana nchini Afrika ya Kusini inayotambulika kama P Management, ambayo inamiliki wachezaji na makocha wakubwa wanaopatikana barani Afrika. Kampuni hiyo inamiliki wachezaji wakubwa kama Ronald Kampamba wa Nkana FC, Jesse wa Zesco FC, Thembinkosi Lorch wa Orlando Pirates, lakini pia Tercious Malepe wa Chippa United pamoja na wengine wengi. Aidha, katika wachezaji wakubwa ambao wanamilikiwa na kampuni ya P Management, Justin Shonga anashika nafasi ya pili kuwa na thamani kubwa zaidi nyuma ya Thembinkosi anayewaongoza wachezaji wote kutokana na kuwa na thamani ya bilioni 2.5, huku Shonga yeye thamani yake ikiongezeka kutoka milioni 8 hadi kuwa shilingi bilioni 1 na milioni 8. Orlando Pirates walimnunua Shonga mwaka 2017 kwa kiasi cha euro 175,000 sawa na shilingi milioni 430.3 za Kitanzania, na baada ya kupandisha thamani ya mchezaji huyo kwa sasa na kufikia thamani ya euro 750,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 800. Thamani ya mchezaji huyo imepanda ghafla baada ya kuonekana baadhi ya timu nyingi kuweza kumhitaji mchezaji huyo, lakini pia kubwa ambalo limeweza kusababisha thamani hiyo iweze kupanda kwa haraka ni baada ya Orlando Pirates kuweza kugundua kwamba Timu inayotaka kumnunua mchezaji huyu ina mwekezaji mkubwa, lakini pia timu hiyo inajiweza kifedha. Mpaka kufikia Juni 26 mwaka huu, thamani ya mchezaji huyo itapanda hadi kufikia shilingi bilioni 2 sawa na euro 850,000 kama ataongeza mkataba mpya wa kuitumikia klabu hiyo kutokana na mkataba aliyousaini 2017, na mkataba huo ni wa miaka 3 unaotarajiwa kumalizika Juni mwaka huu. Ikiwa mchezaji huyo atasaini tena mkataba mpya, basi thamani yake inaweza kuongezeka zaidi kutoka kwenye shilingi bilioni 1 na milioni 800 ambayo ni sawa na euro 750,000 mpaka kufikia shilingi bilioni 2 ambayo ni sawa na euro 850,000. Lakini timu ya Simba, je, imejipanga vipi kuweza kumnunua mchezaji huyu ambaye anaonekana kufanya vizuri na kuhitajika na timu mbalimbali? Majibu yote tutayatoa Zoomer Online TV. Wakati Simba ikiendelea kujipanga kwa ajili ya kuweza kumchukua mchezaji huyo Shonga kutoka pale Orlando Pirates, kwa upande wa timu ya Yanga bado wanaendelea kuangalia ni wapi wanaweza kumsajili nani, kwa kiwango gani cha fedha, lakini pia kwa kiwango gani cha uchezaji wa mchezaji huyo. Sasa meneja wa mshambuliaji Reliant Lusajo wa klabu ya soka ya Namungo, Ahmadi Hasim aka Presida, yeye amekuja na kusema kuwa wapo tayari kufanya kazi na timu ya Yanga kama wanamhitaji mchezaji wake ambaye amebakiza mkataba wa miezi 3 pekee kwenye timu ya Namungo. Lusajo amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu baada ya kuhusika katika mabao 14 ya timu ya Namungo, huku akifunga mabao 11 na kutoa asisti 3. Meneja huyo Ahmed Kasim alisema kuwa muda uliobaki kwenye mkataba wa Lusajo unawaruhusu kufanya mazungumzo na klabu yoyote ili kama kuna klabu ambayo inammendea ama inahitaji kumsajili, basi endapo yeye atakubali na maridhiano yatafikia, basi anaweza kuondoka kwenye timu hii ya Namungo. Namnukuu meneja anasema, Lusajo amebakisha miezi 3 kwenye mkataba wake na Namungo, na nimekuwa nikipokea simu kutoka Yanga pamoja na Simba ili kuhitaji huduma yake. Licha ya kuipa kipaumbele Namungo, lakini tupo tayari kumalizana na yeyote atakayekuja mezani, amesema Kasim. Yanga inahusishwa na kuhitaji saini ya Lusajo ili kuziba pengo la mshambuliaji Yikpe aliye kwenye hatari ya kuachwa baada ya kushindwa kuonyesha kiwango cha kuridhisha tangu ametua Jangwani katika usajili wa dirisha dogo mapema Januari. Ikumbukwe kuwa Lusajo aliwahi kucheza Yanga lakini aliachwa kutokana na kiwango chake kuwa chini. Hata hivyo kiwango chake kimefufukia zaidi Namungo na ameonyesha uwezo mkubwa kwenye baadhi ya mechi kadhaa ambazo amekwisha kuzicheza, jambo ambalo linafanya timu ya Simba pamoja na Yanga kuweza kuhitaji saini muhimu ya mchezaji huyo muhimu katika timu hizo mbili. Huku Simba na Yanga wakiwania saini ya mchezaji huyo wa kutoka Namungo, tayari Yanga imeweza kujiwekea ulinzi dhidi ya mchezaji wao ambaye ilisadikika kwamba timu ya Simba Sports Club ilianza kummendea mchezaji huyo ili waweze kumsajili kwenye usajili wa dirisha kubwa pindi litakapofunguliwa. Huyu si mwingine bali ni Feysal ambaye inasemekana kwamba tayari timu ya Simba Sports Club walianza mazungumzo na kijana huyo ili kuweza kuichezea timu ya Simba. Sasa Yanga wao wameamua kujidhatiti zaidi na kumwandalia mkataba mrefu zaidi kijana huyo Feysal au wanamuita Feitoto ili aweze kuendelea kuihudumia timu ya Yanga. Wakati uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao kampuni ya GSM wakiendelea kuboresha mikataba inayoelekea ukingoni kwa nyota waliowapendekeza ama waliopendekezwa na kocha Luc Eymael, kiungo Feysal Salum aka Feitoto bado anaongezwa mkataba au ana mkataba wa muda mrefu zaidi. Hii imeonekana baada ya kusikika tetesi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwamba Yawezekana mchezaji huyu akanyakuliwa na timu ya wapinzani ama watani wa jadi wa Simba Sports Club. Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga, amesema mkataba wa Feysal bado haujamalizika na hata kama ungekuwa umemalizika basi wasingekubali kuweza kumwachia mchezaji huyo. Lakini ameweza pia kuwaondoa shaka ama kuondoa hofu mashabiki wa timu ya Yanga, na huenda Feysal akaendelea kusalia katika timu ya Yanga na kuendelea kuihudumia timu ya Yanga. Hivyo amewataka mashabiki pamoja na wafuatiliaji wa timu ya Yanga kuondoa shaka dhidi ya mchezaji wao huyo ambaye anaonyesha kiwango cha juu na ameonyesha kiwango cha juu zaidi katika mechi waliocheza dhidi ya Simba Sports Club tarehe 8, ikiwa ni mechi ya watani ambapo Simba ilifungwa goli 1-0, goli lililofungwa na Bernard Morrison. Bado maswali ni mengi miongoni mwa mashabiki wa timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Swali kubwa hapa ni je, timu ya Simba Sports Club itafanikiwa kumsajili Shonga kutoka pale Orlando Pirates? Lakini swali kubwa zaidi pia ni je, timu ya Yanga African itaweza kumsajili kijana kutokea Namungo ama watapigwa bao na watani wao wa jadi? Mimi majibu ya hayo yote sina, ila utaendelea kuyapata hapa hapa Zoomer Online TV. Endelea kufuatilia taarifa zetu na tunakujuza pale tu zinapotokea. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Nikushukuru kwa kuchukua wakati wako. Asante na kuwa na wakati mwema.